Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Atatenda maajabu, nami siwezi kueleza. Atatenda maajabu, siwezi kueleza. Atatenda maajabu, nami siwezi kueleza. Atatenda maajabu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu tena kusimama hapa.
Nakumisi Nzambe kotelema awa.
Ni neema ya Mungu
Eza ngolu na Nzambe.
na hewa iko sawa.
Klima mpe eza malamu.
Nilikuwa nakaa nyumbani kabisa nikafungua madirisha,
Naza kofanda na ndako, nafungoli mpe baporte,
lakini nikasikia kabisa kuna joto.
nayoki ke chaleur ezali.
Kipindi nimeingia nikakoga maji ya baridi kabisa, ile siwahi kufungua wakati wa winter ile. Yaani nikafikisha kumwisho ndo
Nasukoli mai ya malili oyo nakoki kofongola ata periode ya
nikasikia afadhali.
nayoki mwa bien.
Nina neno fupi tutaenda kuzungumza leo.
Naza liloba moke ya kosolola lelo.
Nasema maajabu ya Mungu.
Bikamwa na Nzambe.
Ndo nimekuletea leo.
Nde na ye nango lelo.
Tutasoma habari iko kwenye Biblia.
Tokotanga yango na Bible.
Inawezekana umewahi kuisikia.
Ntango mosusu si oyoka yango.
Ina mafundisho mengi,
Eza na malakisi mingi.
lakini ninaamini leo itakuwa ipya kwako tena
Nakanisi lelo ekozala
na itabadilisha maisha yako.
ekobongola vie na yo.
Kuna kitu utapokea,
Eza na eloko okozwa.
hautarudi nyuma jinsi ulivyokuja.
Okozonga te ndenge oyaki.
Amen.
Amen.
Maajabu ya Mungu
Bikamwa na Nzambe.
tutayasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili
Tokotanga yango na Deuxième Roi
sura ya 5.
5 5.
Tutaanzia mstari wa kwanza.
Tokobandela na verset ya liboso.
Kwa neema ya Mungu tutafikisha mstari wa 27.
Na ngolu na Nzambe tokosukela na 27.
Wafalme wa Pili mstari wa 5. Sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5.
Deuxième Roi.
Sura ya 5. Tutasoma tufike kuanzia mstari wa kwanza mpaka 27. Najua historia ambayo ina mchanganyiko, wenye iko na santima anaweza kujisikia, au wenye iko na hofu anaweza kuogopa, lakini ina maneno tena ya kufurahisha, ina mafundisho. Ninapoisoma nakuwa naona vitu vingi sana ambavyo naweza kuhubiri leo na kesho nikasoma tena mara nyingine nikahubiri tena hapa, kwa sababu unaposoma utajifunza mambo mengi sana, na haya maajabu ya Mungu
Ntango nazoyaka nazoyekola makambo na bikamwa na Nzambe.
utayaona kweli yametendeka ndani ya hii sura ya 5 katika kitabu cha Wafalme wa Pili.
Deuxième Roi combien?
Sura ya 5 tunaanzia mstari wa kwanza. Deuxième Roi chapitre 5. Na imani mmeshapaona. Tusome. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa. Huu Naamani ndo wanaelezea, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Haleluya. Hii historia inazungumza kimsingi
O histoire ezosolola mpona sisa
huyu kamanda
mpona commandant azalaki généraux
alikuwa jemadari wa vita wa jeshi kubwa
mpona bapinga
la nchi ya Shemu, ambayo wengine wanasema ni Syria
na mboka ya Syrie.
ya hicho kipindi.
Na série wana
Alikuwa anaitwa Naamani.
baza kobenga ye Naamani.
Mungu akawa anampenda
Nzambe alinga ye,
na akawa anawapa ushindi kupitia yeye.
aza kopesa bango victoire mpona ye.
Amen.
Amen.
Nimekwambia kuna maneno mengi ya kujifunza ndani ya hii sura ya 5.
Nayebisi oyo eza na makambo mingi ya koyekola mpona verset oyo ya 5.
Cha kwanza hapa tunaona kwamba
Awa tomoni
hii jeshi walikuwa wanashinda kupitia yeye,
oyo bamapinga oyo bazala kolonga mpona ye,
kwa sababu Mungu alikuwa ameshampenda.
mpo Nzambe azalaki asi alingi ye.
Maana yake nini?
Nde koloba nini?
Kuna mtu mnaweza kuwa naye
Eza na motu bokoki kozala na ye,
ukawa unashindwa au ukawa unashinda.
okozala okolonga mpe okolonga te.
Ndio hivyo Watanzania wengi wanalia mpaka leo,
Nde yango Batanzanie lelo bazolela,
wakasema tumepoteza rais
nde balobi tosi président na biso
shujaa. Wengine wanasema alikuwa simba.
azalaki nkosi.
Utajifikiria leo hawana rais
Okokanisa lelo ke baza na président ou bien bazala na
au hawakuwahi kuwa na rais. Alikuwa, lakini kupitia yeye wakawa wanaona mambo hawakuzoea kuyaona.
mais azala, mais bazala komona makambo bazala komona.
Haleluya. Basi wakawa wanashinda, lakini huu jamaa akawa na ugonjwa wa ukoma.
O général oyo azala na maladi ya lèpre, maladi ya mbala.
Tusome mstari wa pili. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Haleluya.
Amen.
Wameenda kupigana,
Bakei kobunda,
wakapigana na Israeli,
babundi na Israel,
wakawa wanakamata watu, ndani ya watu wamekamatwa, japokuwa walikuwa wanaiba na vitu vingine.
bazozwa bato na malgré ke baza koyiba,
Basi wakachukua na mtoto mwanamke kijana,
po bazalaki na mwana mwasi, bamemi ye,
wakampeleka akaenda kuishi kwao,
bakei kobika na bango.
etakawa anamsaidia kumhudumia mke wa huyu jemadari.
Baye na bamemaki fille oyo mpona kokende kosunga mwasi ya général wana.
Amen. Mstari wa 3 panasema akamwambia bibi yake, laiti Bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponya ukoma wake. Huyu ni ule fie, ule mwanamke wameleta kutoka Israeli.
Oza fille oyo bazwaka ye, balongoli ye na Israele, bakei na Syrie.
Naambia huyu bwana angeona huyu mume wako, angeona bwana wangu yuko Israeli,
Ah, fille wana azoloba soki mobali na yo soki akoki komona nani mokolo
angepona.
oyo prophète oyo na mboka na biso Israele, mbele akoki
Haleluya. Tuendelee mstari wa 4. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Akamhadisia yale maneno yote ule mwanamke amesema.
Sikoyo mwasi ya général abandi kosolola na mobali na ye makambo oyo fille azala kosolola.
Maana yake akamwambia, amesema ukionana na bwana wake iko kule Israeli unaweza ukapona.
Soki okutana na mokonzi na ye aza kuna na Israele, okoki kobika.
Mstari wa 5. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli, nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Haleluya. Hivi maana yake vilikuwa ni vitu vizuri. Anasema nataka nimupelekee huu mtu ataniponya, hataniponya bure.
Azwi biloko ya malamu mpo amema motu wana mpo akobikisa ye pamba te.
Amen. Ataniomba kitu cha kumlipa.
Akosenga ngai eloko ya kofuta ye.
Basi yeye akaandaa zile talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 1000.
Ye abongisi na ye abongisi mbongo na ye ebele.
Maana yake na yeye alikuwa anajua nitamlipa na yani hata shukurani nitalipa.
Ah, mpo ayebaki ke na kofuta ye mpe na kopesa ye remercie action de grâce.
Eti na mavazi 10. Mstari wa 6, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapo kuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Sikoyo amemeli mokonzi ya Israele
Ameandika taraka, akaandika ile barua, akamtumia na vitu vya kumlipa madhahabu na talanta.
akomi lettre, akomeli lettre na biloko ya kofuta ye.
Mstari wa 7. Kwambia ukiviona hivyo vitu umuponye. 7. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu
Sikoyo
niuwe na kuisha? Haleluya.
amen.
Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Amen. Mtoto wa kike alipowaambia,
Ntango mwana mwasi ayebisaka bango,
wameelewa kwamba anasema Mungu ambaye ni mfalme alikuwa Israeli.
bayebaki ke aza mokonzi oyo azalaki na Israele.
Sasa wakaandikia mfalme na kumtumia vitu amuponye.
Sikoyo bakomelaki mokonzi
Naye akararua nguo
na biloko mpo abikisa ye.
akasema, hii ni vita wako wanatafuta hawa watu.
Sikoyo alobi oyo eza bitumba bato oyo bazoluka.
Je, mimi ni Mungu ambaye ana uwezo wa kuponya
Ngai naza mokonzi, naza na makasi ya kobikisa
na kujalia mtu kuishi?
mpe na kosala moto abika.
Mimi sio Mungu. Hawa watu wanatafuta vita tu, wanataka kugombana na mimi.
Bato oyo balingi babunda na ngai.
Amen. Wanani panasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Amen. Elisha akasema, mfalme, kwa nini unararua mavazi? Acha tu, acha
Elisha atuni boni okolongola bilamba, tika ye tika ye aya amona ngai,
aje huku anione mimi, atajua kwamba Israeli kuna Mungu.
akoyeba ndenge Israele Nzambe azali.
Haleluya. Mstari wa 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Amen. 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Haleluya. Naamani alikuwa mwanajeshi mkubwa.
Namani azalaki komanda ya monene.
Zile heshima zake, unajua mtu mkubwa anaendelea kuzisikia hata popote kwenye iko.
Barespect na ye azomiyoka esika azali.
Alipofika pale akajifikiria huyu Elisha nabii wa Mungu atakuja kumuona.
Ntango ayokaki, akanisaki profete oyo akoya kotala.
Alipokuwa mlangoni mwake, yeye hakutoka nje.
Ntango azalaki na porte na ye, na profete yango abimaka te.
Eta akatuma mtu wake
Atindi mutu na ye, ayebisi ye,
akamwambia, Elisha anasema hivi,
Elisha alobi,
umeshafika hapa sasa na utapona, lakini inakupasa wewe uende katika Yordani
okomi awa, okobika, me ebongi na yo okende
ukaoge maji ya Yordani
na mai wana ya ba
mara ngapi? Mara 7.
mai wana ya Jordan, omibwaka sept fois.
Na ukishamaliza mara 7,
Ntango okosilisa sept fois,
eti nyama ya mwili wako
oyo poso ya nzoto na yo
itakuwa safi.
ekozala petwa.
Mstari wa 11 tuendelee, panasema, lakini Naamani akakasirika,
Ayoki kanda, abimi, alobi, ngai
akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu
nakanisaki akobima epai na ngai, kotelema,
na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye magonjwa
kobondela mpona na kotia loboko esika maladi ezali, na kobikisa ngai moto na
na kuniponya mimi mwenye ukoma. Amen. Kabla tuendelee mbali, ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya.
lèpre ezalaki maladi mabe.
Ukoma, ukiugua ukoma,
Soki oza na maladi ya
nikupe mfano kwamba ni kama vile ulikuwa unaugua corona.
eza exemple, eza lokola oza na maladi ya corona,
Watu wote wanakuweka karantine, wewe unajificha kule.
bato nyonso batie pembeni,
Mama ndiye anacheka. Nakumbuka karantine.
aseki
Hakuna mtu anataka kukuona, hakuna mtu anataka kukusogelea.
eza mutu te akoki kolinga komona yo mpe koya pembeni na yo, batie pembeni.
Wanakutenga. Sasa huu komanda jemadari Naamani,
Nde Naamani
kwa sababu ya ugonjwa wa ukoma akatengwa.
mpona maladi na ye ya mbala
Alikuwa anapanga vita,
azali prépare,
anajipangia huko chumbani kwa karantine.
azotia azoprépare bitumba na ye pembeni.
Ya anawaambia nenda mpigane, mkapite hapa na hapa, mfanye hivi na hivi.
Soki bino bozokende kobunda, bosala boye, bosala, boleka nzela oyo mpe boye.
Lakini alikuwa hawezi kugusa mtu au kusogelea mtu.
Azalaki kopusana pembeni na motu te mpe kosimba motu te.
Na corona ukilinganisha na ukoma, tuseme iko afadhali kwa sababu kumwili mwili hauna shida.
Mpona corona eza mwa différent, po nzoto posa oyo eza na problème.
Lakini ukoma ulikuwa unaharibu nyama ya mwili ikawa vidonda.
Me nani mbala yango eza mabe mpo eza kobebisa nani posa ya
Lakini ndani yake Mungu akawa ameweka kitu Ajabu cha kushinda vita kupitia yeye.
Mais na kati na ye Nzambe azalaki na eloko makasi atiaki mpo azalaki bitumba.
Akaendelea kazi zake na wakawa wanashinda vita kama mstari wa kwanza ulivyosema.
Azalaki kobunda bitumba
Sasa hapa 11 panasema sasa Naamani jinsi ametoka kwake
na 11 elobi ndenge abimaki epa na ye,
akawa anasema 11 eti ameondoka kwanza, anasirika kwa sababu hakumuona ule Elisa.
ayoka kanda mona Elise.
Akasema tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa
Nakanisaki ngai mpe mpona nkombo na Nkolo Nzambe mpe kolekisa loboko na ye esika maladi ezali
na kuniponya mimi mwenye ukoma.
mpe kobikisa ngai na mbango.
Sasa siku hizi kuna watu ukiwaombea bila kuwawekea mkono
Mikolo bato ezali makambo soki otelemi sa kotiela bango maboko, bakondima te.
hawaamini kwamba umeomba. Ukimwambia na kuombea tayari haujamwekea mkono, haamini kwamba Mungu atatenda.
Soki olobi ke nasi nabondeli mpo na yo,
Imefika kiwango watu wanaombewa mpaka wanamke waguswa hata kwenye maziwa
kondima te. Ata basi soki bazobondela mpo na bango, soki basimbi bango kaka na mabele wana nde bakondima ke Nzambe asali.
waamini kwamba ndipo Mungu anatenda. Amen. Naamani akawa ametoka nyumbani ana vitu kichwani.
Namani abimaki aza na makambo.
Akasema huyu mtu akiniombea najua ataniweka kwa mikono.
Moto oyo soki abondeli mpo na ngai, soki atieli nga maboko na
Haleluya. Najua hapa ndipo nitapona. Atakuja aseme kwa jina la Yesu, akemee sijui apige nini.
ye azondima kaka babondela na nkombo na Yesu.
Amwambie tufanye mafungo ya wiki moja.
Tozwa nani kokanga ya semaine mobimba.
Naamani vilikuwa kichwani mwake.
Namani ezalaki na motu na ye.
Watu wa siku hizi wanasema muombaomba hachagui.
Balobi mikolo oyo
Ukienda kuomba wewe ukasema nachagua, chochote unapewa ndio hicho.
okoki kopona te nyonso.
Sasa watu wanakuja kuomba Mungu wanataka kumpa na masharti.
Soki moto azobondela, bakoki epesa ye mpe condition.
Kama utaniponya uniwekee na mikono, wewe nafikiri ukiniombea utaniambia tu ufanye na mafungo kama ya siku mbili basi.
Soki okobikisa, otielanga maboko, tokosala mpe mabondeli ata ya 2 jours.
Yaani unataka dawa lakini ni wewe unaijua. Si ujipe dawa wewe mwenyewe.
Oyebi kisi mais oyo olingi bapesa yo, si yo moko oyo.
Lakini kama umeamua kuja kutibiwa, acha mganga afanye kazi zake, akupe na masharti jinsi utakunywa dawa.
Mais soki oza na décision ya koya tika monganga apesa yo kisi na condition na yo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akasirika Naamani akaenda. Mstari wa 12. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Kageuka akaondoka kwa hasira. Unaona, haya yote ni malalamiko. Sema kule kwetu Damascus
Esika na mboka na biso bamai ezali,
kuna mito tena ni safi.
eza ya epetwa.
Wanaojua Yordani sijaiona, lakini yale maji yalikuwa ni matope,
Baoyo bayebi ezalaka na potopoto na kati,
hayana usafi.
eza
Unajua kuna maji unaweza kuangalia ukayaona jinsi yanaonekana, unaweza kukunywa.
mai okoki mosusu okoki komona kaka mpona komona yango, omoni awa nakoki komela.
Jemadari anayeongoza wasodana wakawa wanashinda vita akasema,
Oyo azala kokamba bamilitaire mpona sikoyo awa nazalaki
hapa nimekuja kufanya nini? Hii ni dharau, nikoge maji matope mimi?
oyo atioli ngai nakota na mai.
Afadhali angeniambia anaenda kule kwetu na koga yale maji ya kule kwetu.
Mbele ayebisaki nga nakende na epa na biso nasokola mai
Yeye ana usafi kuliko haya. Haya ni matope.
oyo epa na biso eza petwa, oyo eza na potopoto.
Haleluya. Ana vitu vingi kichwani na anajifikiria kwamba Mungu anatumika kama jinsi yeye anavyofikiria.
Aza na makambo mingi na ye akanisi ke Nzambe asalaka ndenge ye azokanisa.
Kumbe mawazo ya Mungu Tofauti na mawazo ya binadamu.
Nzoka nde Eza différent na oyo ya moto.
Tuendelee, tusome. Tunafika 10 na ngapi? Na 3. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angekuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Unajua kiongozi wa wanajeshi akienda ana watu wengine mabodyguard,
Toyebi soki mokonzi azokende na porte,
wengine wanamfuata. Akamwambia, lakini
bazoyebisa ye kasi
tunaona unasirika, lakini tuna swali nataka nikuulize.
tomoni yo toza na mituna tokotuna.
Mmoja wao, jinsi huu unaumwa,
Ndenge ozomona,
tumeona umeleta sijui matalanta, madhahabu,
oye na baoro, oye na bacadeaux
hili jambo wewe anakuomba, je, ni kubwa sana kweli?
oyo eza na oyo asengi yo eza makasi solo.
Kama ni kweli ukilifanya wewe utapona, shida iko wapi?
Soki yo kosala yango mpe obiki, mpasi eza wapi?
Angekuomba na zaidi ya hapo, haungefanya.
Soki asengaki yo ya mingi koleka, osi okokaki kosala yango.
Haleluya.
Amen.
10 na ngapi? Na 4. Basi na vile visirani vyake panasema 14, ndipo akashuka basi. Sijui alikuwa anasema, akajichovya mara 7 katika Yordani sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Haleluya.
Amen.
Yaani kushauriwa tu basi akashuka ndani ya Yordani akaingia. Lakini mimi sikutegemea hivi, maji matope. Akaingia akafika ndani ya Yordani, akaanza kuingia kwenye maji mara ya kwanza, mara ya pili, lakini akawa anaona hakuna mabadiliko, vidonda vile vile, mwili kuvimba vile vile.
Sikoyo amibwaki na mai, azomibwaka liboso ya misato, azomona kaka ezaka boye, misato ezaka boye,
3, 4, bado 5.
ya mitano.
Lakini hii si dharau
Oyo si eza kaka kotyola ngai,
hii sikunichezesha mimi.
si eza kosakana na ngai.
Wamenileta kufanya nini hapa?
Baye
Maji yenyewe matope.
mamai nango potopoto.
Alikuwa amekogeshwa desinfectant kule na vidonda vyake. Basi endelea, sijui wasoda na morale kana anasema hey.
Sikoyo
Basi naye 6,
oh, ya
kama vile ameongozwa na mtumishi wa Mungu, mara ya 7 kaingia kutoka kamwili.
septième fois sikoyo abimi
Wow! Wote
mai na
soma kule Mungu hayo.
iyo.
Watu wakashangilia.
Bato nyonso babeti
Naamani akasema, ni mimi sio mimi.
eza ngai to eza ngai te,
Maajabu ya Mungu yanatendeka, niko na ndoto au ni kweli?
eza ngai nazolota to nini?
Maumivu hakuna.
Mpasi eza lisusu.
Sikia mtu. Kumbe ilikuwa ni kweli ba?
Nzoka eza ngai.
Maumivu yote yanaisha.
Mpasi nyonso
Kuangalia kamwili, sura watu wanaangalia,
kotala nani elongi,
naona mwili umeshakuwa safi.
omoni nzoto mpenza eza peto.
Sema haya ni maajabu kabisa.
Sikoyo alobi oyo eza bikamwa na Nzambe,
Maajabu ya Mungu.
bikamwa na Nzambe.
Nani anaponya corona leo?
Sikoyo nani azobikisa korona lelo?
Umewahi kumsikia? Ni Mungu tu.
Eza ka Nzambe kaka.
Na ukoma ilikuwa ni Mungu. Kama si Mungu hakuna mtu.
Angeweza kuponya ukoma. Naamani, mabodyguard wamemfuata wote, kwanza kushangilia na kujifikiria, Israeli, Israeli. Ukiwa hapa unajifikiria maajabu. Nimekuambia kichwa cha neno kinasema maajabu ya Mungu. Unajifikiria wapi Naamani wakamwambia aende kupata dawa, uponyaji. Ni nchi ya Israeli ambayo walikuwa wanapigana kila wakati.
Eza mboka Israeli baza kobunda heure nyonso.
Unaona kale kafie kamekamatwa, kakaachanishwa na baba na mama na wandugu wote.
Bazwi ye, bapekisi ye na papa na mama.
Kangekuwa na hasira,
Soki mbele azalaki na
kakasema kikufe hicho.
Akufa.
Kwanza kikufa tutapona.
Soki akufi,
Akiendelea kuishi kule kwetu ataendelea kuwa anaenda na kutuuia watu.
Soki akobi kozala na bomoi kuna epai na biso bakokoba.
Lakini maajabu ya Mungu nimetaka kukwambia, Mungu akatumikia ndani ya moyo wa ule mwanamke.
Sikoyo bikamwa na Nzambe, Nzambe asaleli na kati ya Ya fille wana.
Kijana. Amekamatwa kuliko alipize kisasi,
Olie azongisa kanda,
yeye akawazia mema waasi wake na kuwaelekeza, kuambia angerudia kwetu kuna mfalme anaweza kumponya.
sikoyo ye akaniseli ye na bango mpona soki Akei kuna Kanda.
Haleluya. Naamani naye hakutishika aseme
Naamani azwaki
hawa watu tunapigana kila wakati na mimi ndo naandaa vita na najulikana,
Sikoyo ngai nde nabongisaka bitumba mpona kokende.
Nikiingia kule eti waniponye.
Soki nakokende kuna mpo
Hujasikia mtu anakwambia nikienda ule sasa atanichoma shindano sijui ya maji sijui ya nini.
Siko soki nakei kuna
Juu hauamini ule mganga.
Nga tonga ya mai.
Naye Naamani, Syria na Israeli walikuwa waasi.
Naamani na Siria bazalaki bato ya kobunda.
Lakini mwanzoni Naamani ijapokuwa imani yake imetingisika kidogo,
Malgré Naamani
kwa sababu kuna vita alikuwa anawaza akaona havifanyiki jinsi anawaza,
bitumba ezalaki kosala ndenge ye azalaki, azalaki na kondima.
lakini alikuwa na imani, Akasema ijapokuwa wale ni waasi
Malgré bato wana baza ba rebelles,
na nimeshasikia mimi naweza nikapona, acha tu niende waniponye.
mais ngai na Nakoki kokende kuna babikisa.
Akawa na imani.
Akomi na kondima.
Amen. Nakwambia kuna mafundisho mengi hapa. Basi Naamani ameingia kwenye maji, ametoka mwili kazuri kabisa, ukoma wote tayari. 15, akamrudia yule mtu wa Mungu, naye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Amen. Naamani maana yake amesha amini kwamba dunia nzima
Naamani andimi
hakuna Mungu kama Mungu wa Israeli.
Eza Nzambe moko te na ezaka Nzambe.
Kwambia sasa nimeshashukuru na nina shukrani zenye nimeleta.
Nakumisi Eza na remerciement oyo na ye nango.
Naomba usogee hapa nikukabidhi
Ya nango awa napesa ye
vile vitu vyote wameleta.
Oyo biloko nyonso baye oye nango.
16, lakini akasema, huyu ni Elisha, kama Bwana aishivyo ambaye nimesimama mbele yake, sipokee kitu. Elisha akakataa, akamshurutisha apokee, lakini Elisha akakataa. Hapo ni 16. Amen. Unaelewa nini? Nabii wa leo akuponye, umletee na mazawadi, akwambie elenda tu.
Lelo nani
Na miujiza na yeye alete envelope.
Oyo moko akokea na enveloppe.
Na mwingine anataka miujiza alete envelope na yeye niwaonyeshe.
Oyo alingi bikamwa aya na enveloppe.
Simeshasikia na wewe miraki hapo.
Soyoki bikamwa oyo awa.
Ushuhuda. Huyu mnamjua jinsi
Oyo boyebi ndenge azalaki na mbala.
alikuwa na ukoma. Hakuna mwingine anagonjwa huko.
Eza motu mosusu aza kobela awa.
Hakuna mwingine.
Awa nani azobela awa?
Haleluya. Akamsurutisha akamwambia, mtumishi wa Mungu, chukua na kuomba, umeshanisaidia.
Oblige. Mosali na Nzambe, zwa nasengi yo ozwa.
Sema, lakini kama ni Mungu mimi natumikia,
Soki eza Nzambe oyo nazosalela,
sipokee kitu kutoka kwako. We nenda tu.
nazwa eloko te epai na yo.
Umekuja kupona na umepona, basi.
Oyaki kobika mpe osi obiki.
17. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mizigo wa udongo wa bagara mawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Akasema hapana, lakini basi utawapatia wengine, na najua hawataenda kuabudu miungu mingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu wamejua kwamba mimi ni Mungu, Mungu wa Israeli ndio Mungu tu.
Bato basi bayebi ke Nzambe na Israele nde Nzambe kaka.
Haleluya. 18. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana Mungu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili. Amen. 19. Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea mbali kidogo. Amen. Maana yake Elisa na mfalme na jemadari Naamani wamemaliza biashara.
Elisha na jemadari Naamani basilisi.
Amemwambia we nenda tu basi.
Ayebisi ye yo
Wakaagana, akasogea kule mbele kidogo. Wakubarikiwa mwenye kisu makala ameshafanya nini?
oyo nayebi ke oyo aza na mbeli ya makasi asi azwi ya ye.
Ameshajikatia. Ndugu yangu, Mungu si binadamu.
Ndeko na nga, Nzambe aza mokeli te, aza motu te.
Mawazo ya Mungu tofauti sana na mawazo yetu,
Makanisi ya motu eza ekeseni na
na matendo yake ni tofauti na jinsi tunavyotenda sisi binadamu.
mpe mosala na ye ndenge asalaka eza ndenge moko lokola biso.
Inachotupasa tu
Oyo nyonso tokoki kosala,
ni kujifunza kumsikiliza Mungu na kufuata sheria zake.
tokoki koyekola ndenge nini ya kolanda mibeko na ye.
Mungu yu hai na Mungu ni mwenye nguvu na uwezo.
Nzambe aza na bomoi mpe aza na makoki.
Mungu ana nguvu za kufanya mambo
Nzambe aza na makasi ya kosala makambo
ambayo binadamu hawezi kufanya.
oyo mokili akoki kosala te.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha vitu vyote vyenye wewe unaona vimeshafika mwisho.
Nzambe aza na makoki ya kosala makambo nyonso oyo omoni ekomi na suka.
Vile vitu vyote wewe unaona kwamba haviwezekani,
Omoni oyo ekoki te,
vile umeambiwa kwamba haviwezekani,
oyo bayebisi yo ke ekoki te,
vile wamekwambia kwamba wewe hautaviona,
oyo balobi ke okoki komona te, okoki kozwa te,
hauwezi ukavipata. Ugonjwa umeambiwa kwamba hauwezi ukapona.
malade balobi ke okoki kobika te.
Lakini kuna Mungu mbinguni anaye uwezo wa kubadilisha mambo.
Me Nzambe aza na lola, aza na makoki ya kobalola makambo.
Rahisisha mawazo yako.
Sala makanisi na yo ezala simple.
Mwamini Mungu,
Ndimela Yesu,
umtegemee ndani ya maisha yako.
tia kondima na yo epai na ye.
Inawezekana ulimwengu mzima hujasikia mtu ameona yale wewe unataka,
Ntango mosusu na mokili mobimba nanu bayoki te oyo olingi omona na bomoi na yo.
lakini Mungu anaweza na Mungu anatenda.
Me Nzambe aza na makoki na asalaka mpe.
Mungu anaweza kuchukua udongo
Nzambe akoki kozwa mabele,
akaufinyanga tu
afini yango,
ikawa dawa ya kuponya mtu kipofu.
ekomi kisi ya kobikisa motu mpe moto azomona te amoni.
Tu vitu tudogo sisi tunadharau,
Makambo moke oyo tozotyola
kwa Mungu anaweza akatutumikisha
epai na Nzambe, Nzambe akoki koutiliser biso
na maisha yako yakabadilika,
mpe vie na yo ekoki kobongwana.
yawe ni maisha ya kiroho,
Ezala vie ya molimo,
yawe ni maisha ya hapa kimwili.
ata vie ya awa na nzoto oyo mokili tozobika.
Tunamhitaji Mungu.
Toza na besoin ya Nzambe.
Sisi peke yetu hatuwezi.
Biso moko te tokoki kokoka te.
Kuna kipindi mtu anafika na pesa hazimsaidie.
Eza na heure moko okomaka na mbongo mpe mbongo kosungaka.
Kuna kipindi unaweza kufika ndugu yako hawezi kusaidia,
Eza na heure moko ata ndeko na yo akoki kosunga yo te.
kulingana na kazi alikuwa anafanya Naamani.
Kolandana na mosala oyo Namani azali kosala,
Nchi nzima ingejitoa ikatoa vyote wangetaka ili apone.
mboka mobimba elingaki elongola ezwa biloko bazobundisa po ye azalaki po azalaki bitumba ebangisa mokonzi,
Vita ni kitu kilikuwa kinatisha ufalme. Hata leo kukionekana mtu ambaye ana uwezo wa kusaidia watu wakawa wanashinda vita,
po ye azalaki na makoki mpo azosunga bato balonga bitumba.
anaweza akapewa yani chochote, hata kipande cha nchi.
Soki balingaki kopesa ata eteni ya mboka,
Lakini wakawa wanaona hakuna msaada wa Naamani.
me baza komona lisungi eza te.
Naamani akawa anaishi mkarantini,
Namani azobika na karantine,
lakini ana kipaji ndani yake cha kupanga vita, akipanga wanashinda.
me aza na don na kati na ye, soki azobongisa bitumba bazolonga.
Namshukuru Mungu kwa sababu imefika wakati Naamani akaona maajabu ya Mungu.
Ekomi ntango moko Namani amonaki bikamwa
Namshukuru Mungu kwa sababu na wakati Naamani amepona, Mungu hakuvitendea kwa uficho.
mpo Namani wana ntango abikaki, Nzambe asalaka yango na secret te.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amevitendea mbele ya mabodyguard, watu wote wamemshindikiza,
Nzambe asalaka yango epai na escorte na ye oyo baza kolanda ye mpo bato nyonso bayeba na Israele Nzambe azali.
ili watu wote wajue kuna Mungu Israeli, kuna Mungu tofauti na miungu mingine.
Nzambe azali différent na babikeko.
Mupe Mungu shida zako,
Pesa Nzambe problème na yo, pesa Nzambe oyo oza na yango posa, Nzambe akosunga mpe Nzambe aza na makoki.
mletee Mungu mahitaji yako. Mungu anatenda, tena Mungu anaweza. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika wewe unavifinyanga, unavifinyanga vyote, unavifinyanga Baba, vilivyoharibika wewe unavifinyanga. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika wewe unavifinyanga. Sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika wewe unavifinyanga. Finyanga shida zetu, finyanga mioyo yetu, vilivyoharibika wewe unavifinyanga. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika wewe unavifinyanga, unavifinyanga Bwana, Unavifinyanga sana vilivyoharibika, wewe unavifinyanga. Mungu ana uwezo wa kufinyanga,
Nzambe aza na makoki ya kofina.
akafinyanga kwenye wewe umeambiwa kwamba hautaishi, kaishi.
Kofina esika bayebisi yo okobika te, okobika.
Kuna watu wamekatiwa kunyongwa, lakini leo wanaishi.
Bao eza na bato bazwa programme na bango mpona
Kifungo na hukumu ya kunyongwa ikatolewa.
kotia bango na
Haleluya. Mungu ana uwezo.
komba bolingo,
Nakuwa nakumbuka, na nyinyi mnajua, siku moja jinsi nimeandikiwa karatasi,
kokondane bango. Mokolo moko
nikaambiwa kwamba haviwezekani mimi kuishi hapa.
balobi ke eza ekoki te nga na
Lakini Mungu akaichukua negative, akaifinyanga, akaitengeneza tena
me Nzambe azwi afini yango, abongisi yango,
ikawa positive.
ekomi positif.
Haleluya.
Amen, amen.
Anaweza Mungu.
Aza na makoki.
Sikusimama hapa ili nikwambie mimi jinsi nilivyo, lakini nimesimama hapa ili
Natelemaki awa nayebisa yo ndenge nazali, me natelemi awa
nikuibie siri kwamba kuna maajabu kwa Mungu,
bikamwa na Nzambe ezali epa na Nzambe.
kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye ana uwezo,
Eza na makambo makasi.
ambaye ana uwezo wa kufanya yenye binadamu hawezi kufanya.
Nzambe aza na makasi ya kosala oyo moto akoki kosala te.
Mungu mwenye uwezo wa kuponya magonjwa ambayo waganga hawawezi kuponya.
Nzambe oyo aza na makasi ya kobikisa maladi oyo minganga bakoki kobikisa te. Amen.
Haleluya. Mkaribie Mungu,
Pusana epa na Nzambe,
mwambie kila jambo.
yebisa ye makambo nyonso.
Ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye uwezo.
Nzambe moto na mawa, moto aza na bolingo, aza na makoki.
Na akikwambia kitu,
Soki ayebisi yo eloko,
usikuwe kama Naamani mwanzoni.
kozala lokola Namani te.
Fuata sheria zake, fuata amri zake,
Landa ba ordre na ye,
mwachie mwingine.
banzela na ye, maloba na ye, otikela ye makambo mosusu.
Simame tuombe.
Totelema tobondela.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika wewe unavifinyanga, unavifinyanga Bwana, unavifinyanga vyote vilivyoharibika, wewe unavifinyanga. Sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi, unavifinyanga vyote vilivyoharibika, wewe unavifinyanga. Sisi ni udongo, maisha yetu ni udongo, vilivyoharibika, wewe ni mfinyanzi. Vifinyange Bwana, vifinyange vyote vilivyoharibika, wewe unavifinyanga. Oh, finyanga watoto wetu, finyanga na ndoa zetu, finyanga maisha yetu, finyanga, finyanga vilivyoharibika, wewe unavifinyanga. Sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika, wewe unavifinyanga. Finyanga kesho yetu, finyanga mahitaji yetu, vilivyoharibika, wewe unavifinyanga. Baba Mungu, wewe ni mfinyanzi, ni muumbaji, unaumba kuanzia zero, una uwezo wa kuumba dunia.
Ni wasomi wa siasa wanatafuta kwenye kuko nguzo ya dunia na ulimwengu, na mbinguni hawaoni nguzo, hawajui dunia inasimama wapi. Lakini wewe ni mfinyanzi na ni muumbaji, umeyaumba maisha ya Naamani, ukaumba mwili wake uliokuwa umeharibika, ukautengeneza upya Mungu, ukamuumba, kumpa mwili mpya. Alikuwa ameharibika sana, lakini Mungu ukarudisha raha ndani ya maisha yake, ukarudisha raha ndani ya nchi yake. Majeshi wake wakafurahi kuwa wana uwezo wa kumuona na kiongozi wao anacheka. Mungu, wewe ni mfinyanzi, tunakuamini. Tuna shida nyingi, tumejaribu na uwezo wetu, tumejaribu na akili zetu. Mungu, kuna watu wameambiwa kwamba haiwezekani, hawatapona, hakuna dawa, lakini wewe ni mfinyanzi Baba. Tunakuomba Mungu, yafinyange haya maisha ya kulia na kuteseka, yatengeneze upya, yawe mengine, yawe maisha ya raha na furaha katika jina la Yesu. Mungu, naombea wandugu zetu wagonjwa mahali wanalala kwenye hospitali, Filomena na Dieudonné, tunakuamini Mungu, wewe ni Alfa na Omega, hauna mwanzo wala mwisho, haubadiliki. Wewe ni Mungu. Uliyoyatenda kwa Naamani, Mungu unaweza ukayatenda na leo, unaweza ukayafinyanga, ukafinyanga afya yao, ukaifinyanga afya yao iliyoharibika. Mungu, maumivu kayaondoa katika jina la Yesu. Familia inayolia, Mungu kairudishia raha na furaha, kafinyanga Mungu maisha yetu. Wengine wameambiwa kwamba kazi hawawezi kupewa, lakini wewe ni mfinyanzi Mungu. Yaliyoharibika, yale yamesema kwamba hayawezekani, kwako yanawezekana. Tunakuamini, tunakuamini Baba. Vilivyoharibika wewe unavifinyanga. Mahali rafiki zetu na ndugu hawafiki, hawawezi kututetea, mahali pesa zetu haziwezi kutusaidia, lakini wewe unafika, wewe unaweza, unaweza ukabadilisha, unaweza ukasimama ukatutetea. Mungu, wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe Mungu ni muweza yote. Nenda ukawatetee Mungu dada zetu na kaka zetu waliokosa amani, waliopoteza tumaini, waliopewa negatifu kwamba hawawezi kupewa karatasi.
Usiache mwaka huu
Katika jina la Yesu tunaamini wewe ni mfinyanzi, vyote vilivyoharibika Mungu wewe unaweza ukabadilisha maisha, unaweza ukabadilisha desije mahali kumesema tivai.
na miujiza tena,
Haleluya.
tena miujiza,
Yesu, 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 unaweza Mungu,
usiache
unaweza Mungu,
mwaka upite bila
unaweza ukabadilisha mambo. Waliokata tamaa, Mungu unaweza kuwapa faraja, ukafariji mioyo yao.
miujiza,
Mungu, tunakulilia,
tenda miujiza,
tunaendelea kulilia nchi yetu hapa tulipo,
tenda miujiza,
tunalilia ulimwengu mzima. Endelea kufanya kazi, uondoe ugonjwa wa korona katika jina la Yesu.
usiache mwaka
Tunakushukuru Mungu mahali unapofikisha kazi, uendelee Mungu, uendelee.
bila na
Tunakushukuru na tunafurahia sana mahali umefikisha kazi. Tunaamini Mungu na yanayobaki utayatenda katika jina la Yesu Kristo.
usiache mwaka upite
Mungu, tunakuamini wewe ni msaada.
tenda miujiza,
Tunaiombea nchi ya Kongo inaandamwa na shetani, vita mbalimbali,
usiache mwaka upite
kuna vuruga, kuna mauaji ambayo hayaishi, kuna Upendo ambayo unaishi ndani ya makabila, tunaomba Mungu ufinyange mioyo ya watu, ufinyange chuki na wivu katika jina la Yesu, viondoe ndani ya Wakongomani, viondoe ndani ya makabila katika jina la Yesu Kristo. Uondoe Mungu magonjwa yasiyojulikana, magonjwa yasiyopona. Mungu, kumbuke watoto wako, waondolee njaa Mungu, wape chakula na mavazi katika jina la Yesu. Wagonjwa Mungu, waone mahali wanalala, waponye. Walioshindwa kulipa Mungu madawa, Mungu tunakuomba ufanye maajabu kama vile neno lako tumepewa leo kwamba ni maajabu. Maajabu yatendeke, msaada uonekane, msaada wa kulipa madawa, msaada wa kuwaponya, msaada Mungu wa kuwaona wale wako porini hawaone msaada, wamekimbia vita, wamekimbia wengine volkano, hawana pa kulala, wameacha manyumba, watu wanateseka, watu wanahangaika. Lakini Mungu, wewe ni Mungu, tunakuamini. Hata tusifanye kama vile Naamani alikuwa na wazi kwamba tunaweza kwenda tukawagusa mikono tukatamka, lakini tunasema katika jina la Yesu aliye hai, Mungu waone na wote wajue kwamba wewe ni Mungu. Asante Mungu, asante Baba. Tunaombea mara nyingine kundi hii, Mungu ibariki, uendelee kuwaleta wenye hatuonane siku hizi, Mungu alete. Korona inaisha, tunakushukuru, tuna imani, tunaendelea Mungu kufika kile kipindi chetu cha kufurahi na kuonana na ndugu zetu, hata tukafanya makesha Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tunaamini, amen. Amen. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni
Alfa na Omega,
oh, wewe ni
Alfa na Omega,
ewe Mungu wa. Oh, nasema